Kwanza nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda na kutujalia uzima na hata kutupa nafasi hii ya kufika mahali hapa alasiri hii ya leo kushuhudia jambo jema hili ambalo na hata ninyi wenyewe mmejionea kwa macho yenu na kusikia kwa masikio yenu. Tunamshukuru Mungu. Jambo la pili ni mshukuru sana makamu mwenyekiti wa bodi, wakurugenzi pamoja na afisa mtendaji mkuu kwa kupenda kunialika kufika na kushuhudia hafla hii nzuri na ya kihistoria inayofanyika mahali hapa, na pia kunipa heshima hii ya kuweza kufungua tawi hili la hapa Himo. Hakika nimefurahi sana kwa kupenda kunishirikisha na kunialika. Kwa hiyo napenda kusema asanteni sana. Ninapenda kutoa pongezi nyingi sana. Natoa pongezi nyingi sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo benki yetu ya uchumi imefanya, kama mlivyosikia wenyewe tangu ilipoanzishwa mwaka wa 2005 mpaka leo. Ukiangalia historia yake ni historia ya kukua na kuongezeka, mafanikio makubwa ambayo kwa kweli mnastahili kupongezwa. Lakini nashukuru kwamba mmeona na mmejisemea wenyewe, hakika ni kwa mkono wa Mungu umewawezesha mkafikia hatua nzuri namna hii. Nasema tena pongezini sana sana kwa maendeleo mazuri na makubwa ambayo tumejionea. Ni benki chache sana katika uchanga wake au tangu uchanga wake utasikia kwamba zimekuwa zikitoa gawio kila mwaka tangu ianze. Hili ni jambo la kipekee sana na nipende kuwapongeza. Lakini leo mmetushirikisha kwamba leo ni tawi la nne kama mlivyosema, na tawi hili limewekwa mahali sio mahali pengine bali ni hapa Himo. Hii inasema ni pembe tatu ya biashara, maanake Himo ni mahali ambapo mimi naifahamu kwa siku nyingi, pesa nyingi sana inapita hapa Himo hapa na biashara nyingi sana. Kwanza nawapongeza sana wale wazee magwiji wa hapa Himo, kina mzee Shayo, kina mzee Makundi hapa na wale wafanyabiashara wa hapa. Ninajua jitihada zenu, ninajua akili yenu katika kufanya biashara, na sasa mmeletewa huduma hapa karibu, mmeletewa huduma hapa karibu. Watu wa kisasa hakuna ambaye anaweka tena hela kwenye magodoro, lakini anatumia huduma za benki. Sasa huduma hii imesogea hapa, na ndio napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwenu, kuwaomba sana wafanyabiashara hapa, wananchi wa mji huu wa Himo pamoja na viunga vyake, sasa muitumie benki hii ya kwetu. Huduma imeletwa karibu, itumieni kwa manufaa yenu. Mimi sina mashaka na utendaji wa benki yetu. Wenyewe mmejionea uongozi uliosimama hapa. Tuna uongozi mzuri sana wa wakurugenzi katika bodi ya benki yetu, lakini watendaji kuanzia afisa mtendaji mkuu na wale wote wanaomsaidia. Tunajua utendaji wao na ninyi wenyewe mmeshuhudia, na huduma hii sasa wanapenda wailete hapa kwenu. Ninaomba sana kwamba mfurahie huduma ya benki hii. Nimesema nipongeze pia tayari wale ambao wamefungua tayari akaunti katika benki hii, katika tawi hili hapa, na hii inaonyesha na kuthibitisha hicho nilichosema kwamba ninyi mnajua maana ya kutumia benki. Tuendelee kupeleka elimu kwa watu wengine waweze kuitumia benki hii. Ndugu zangu, nawaomba na kutoa kuwakaribisheni kwamba sio tu mfungue akaunti, lakini pia muweze kununua hisa. Kwa namna hiyo benki yetu itazidi kukua na kuwa na nguvu zaidi, na ninyi wenyewe mtakuwa sehemu ya wamiliki wa hii benki. Na hilo nafikiri ni jambo zuri, sio tu kwamba tuwe wateja, lakini tuwe pia wamiliki. Kwa hiyo karibuni kufungua akaunti, lakini pia mnunue hisa. Wapendwa, mtakaotumika katika tawi hili, mdiakonia, kupata meneja wa tawi ambaye ni mdiakonia, na hiyo nafikiri ni baraka ya kipekee pia. Lakini watendakazi wote wa benki hii ninapenda kuwashukuru tena kwa kunialika kushiriki katika ufunguzi huu, na nipende kuachia neno la Mungu kama kutoka kwenye Timotheo mlango ule wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 4, maneno anasema kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na kwa sala huwa kimetakasika milele. Na hiki ndugu zangu ndicho ambacho tumefanya hapa tangu ameanza Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu, na sala ambayo imefanyika na tendo nitakalo kufanya, nitakwenda kufanya. Kwa hiyo tendo hili, ufunguzi huu ni ishara ya kwamba uwepo wa baraka za Mungu ni uhakika katika tawi hili, na baraka hizi tunawatakia ziendelee kuambatana na ninyi. Na tunawatakia pia kwa tendo hili neno la mwimba Zaburi anaposema, malaika wa Bwana huweka kituo, malaika wa Bwana huweka kituo akiwazungukia wale wamchao. Tunamwomba Mungu kwamba kwa tendo hili na hafla hii Mungu mwenyewe ndiye akaweke ulinzi wake mahali hapa. Wakati wote wahudumieni watu kwa upendo, mfanye kazi kwa bidii na kwa uaminifu. Mungu atabariki na Mungu atawalinda. Sasa niko tayari kufanya mlichoniitia. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Kusumbuka na kupata adha za kufuata huduma mjini au eneo la mbali ambalo litaokoa muda wa watu kufanya kazi, lakini pia gharama ya nauli kufuata huduma hizo. Mheshimiwa Baba Askofu, Benki ya Uchumi ilianzishwa kwa lengo mahususi la kusaidia jamii, hasa wale walioko pembezoni mwa miji, ili waweze kupata huduma za kifedha kirahisi. Ni benki inayojali na kunyanyua uchumi wa familia ikiwa na slogan ya kujali uchumi wa familia. Na leo wametuongezea kwamba tusikwame. Kwa hiyo kama familia tunajali uchumi, lakini pia tufanyeje? Tusikwame. Uzinduzi na kubariki tawi letu la Himo siku hii ya leo kwetu sisi ni ishara kubwa ya kutosha kusema kwamba uchumi inaendelea kuyaishi maadili na maono yake ya kusogeza huduma za kibenki karibu na wananchi wake. Benki ya Uchumi kwa kutambua hasa changamoto nyingi zinazowakumba wakazi wa mji wa Himo na pembezoni na wale wenye kipato kidogo kuingia gharama za usafiri kuja mjini kwenye huduma za kibenki, tumeweza kuona ni vizuri kuanzisha tawi hili hapa ili kuweza kupunguza adha hiyo. Benki ilianzisha tawi hili hapa sio tu kwa kukurupuka, bali ilifanya tathmini na kuona kuwa kuna haja ya makusudi ya kuwa na tawi hili hapa baada ya kujiridhisha kuwa maeneo ya wakazi wetu kutoka Marangu, Kilema, Mamba, Mwika, Rombo, Tarakia, Holili, Njia Panda, Uchira na hasa vituo vya kanisa ambavyo ni mashule na sharika zilizopo katika jimbo la Kilimanjaro Mashariki zimekuwa zinatumia muda mwingi kufata huduma hii Kule Moshi mjini. Kwa hiyo mwitikio wa benki katika ukuaji wake ukaona eneo sahihi kwa muda huu ni hapa Himo, tawi hili liwepo, na tunashukuru Mungu ndoto hiyo imeweza kufikiwa kwa wakati sahihi. Benki ya Uchumi inaendelea kuhamasisha makundi yote ya jamii kuendelea kutumia na kuona huduma za kibenki ni za watu wote na ni muhimu sana kuzitumia. Hata kama unafanya biashara ndogo kiasi gani, sehemu salama pekee ya kuweka fedha zako ni benki. Hivyo tunaomba na kuhamasisha wananchi wote waendelee kupitisha pesa zao katika benki hii kwa ajili ya usalama na kuweza pia kuona mwenendo mzima wa fedha zao wakati wanapozihitaji kutokana na mfumo thabiti uliowekwa na benki hii kusaidia kuonyesha uwekaji na utoaji wa fedha. Ninaamini kuwa tawi hili litahudumia wananchi wote wa imani zote, itikadi zote na wenye hali mbalimbali za vipato bila kujali uwezo, ili mradi tu mtu anataka kutumia tawi hili basi afuate utaratibu utakaokuwa umewekwa. Na sisi kama board na management tunapenda kuwakaribisha sana muendelee kutumia huduma hii. Na kwa kuthibitisha hili, Mheshimiwa Baba Askofu, tumeona tunapozindua leo tuanze na meza ya kuendelea kuandikisha wanaopenda kufungua akaunti leo, ili akitoka hapa tayari anatoka akiwa ameshakuwa mwanauchumi kwa kuwa na akaunti yake kwenye benki yetu ya Uchumi. Wananchi tunaowalenga kufungua akaunti hizi wanaweza wakachukua fedha badala ya wananchi kuhifadhi fedha zao majumbani ama kutembea na fedha nyingi mfukoni kwa muda mrefu. Tunaomba sana kuhimiza hili kwamba tusiwe na tabia ya kukaa na mlundikano wa hela kwenye mifuko yetu au kwenye familia zetu, kwa sababu ni jambo ambalo linahatarisha sana bila pia hata kupata riba. Unapokuwa umeweka fedha zako benki kwa makubaliano yatakayokuwa yamewekwa, kuna akaunti pia ambazo zinatoa riba kufuatana na asilimia zitakazokuwa zimeainishwa. Mheshimiwa Baba Askofu, niseme kwamba tawi hili unalolizindua leo litatusaidia sana katika kuboresha utoaji wa huduma hata pale makao makuu ya benki yetu mjini. Tutaendelea kupunguza msongamano wa wateja wetu na kutumia muda mfupi kwa wale watakaokuja kuhudumiwa mara moja ili waweze kuondoka na kurudi kwenye shughuli zao. Mheshimiwa Baba Askofu, kabla sijakukaribisha sasa rasmi kuzindua na kulibariki tawi letu, nipende kusema kwa niaba ya bodi yetu ya uchumi na management kwamba tawi letu dogo la Himo lilianza kutoa huduma za kibenki tangu Januari 2023 baada ya kupata kibali rasmi kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kibali hicho kilitokana na bodi ya wakurugenzi kuazimia kuanzishwa kwa tawi hili kupitia kikao chake cha 60 na kupelekea kuomba kibali tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 kutoka Benki Kuu, na ndipo kupata barua ya kukubaliwa mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Utaona kuna tofauti kubwa ya tangu tulipokubaliwa mpaka tulipoanza Januari 2023, tofauti hiyo ikiwa ni pamoja na kuandaa eneo hili na kuweka pia mfumo ambao utakubalika kiuendeshaji. Baada ya kukubaliwa rasmi, niseme kwamba mchakato huo ulianza na wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa tawi hili, na tuliweza kumtumia mkandarasi wa kampuni ya 2M Construction Company Limited kufanya ujenzi wa jengo hili ambalo naenda kulizindua leo na kuliona jinsi ambavyo linafanya kazi za kibenki kwa viwango vilivyokubaliwa. Ujenzi huo uliendelea na mnamo tarehe 17 mwezi Disemba 2022 Benki Kuu ambao ni wadhibiti na wasimamiaji wakuu wa mabenki walifika kwenye eneo hili kufanya ukaguzi rasmi na kuangalia kama ujenzi na marekebisho yanayohitajika yatakuwa yamekidhi viwango kufuatana na utaratibu uliokubalika wa uendeshaji wa taasisi ya kibenki. Baada ya ukaguzi huo kufanyika, Mheshimiwa Baba Askofu, niseme kwamba walijiridhisha na mnamo tarehe 20 Januari 2023 tawi lilianza kufanya kazi zake rasmi kwa ajili ya kutoa huduma za kibenki kwa wananchi baada ya kuonekana kwamba tuko katika hali inayoridhisha kufuatana na matakwa ya uendeshaji wa taasisi ya kifedha. Ni furaha yangu kwamba tangu tulipofungua tawi hili tarehe 14 Agasti, tangu tulipofungua tawi hili Tumeweza kupata jumla ya wateja 802 waliojiunga na benki hii. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi. Kwa muda mfupi kuweza kupata wateja 802 si jambo dogo, na leo tulivyofika kama wakurugenzi tumeendelea kuona uandikishaji unavyoendelea kukua. Tunaamini kwamba pia ukuaji utaendelea kutokea katika kupata wateja katika tawi letu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa kumalizia sasa, napenda kuchukua nafasi hii ni kushukuru tena mara nyingine kwa niaba ya bodi yetu ya uchumi na kwa niaba ya mwenyekiti wetu, kwa niaba ya management nzima ya uchumi kwa kuweza kupata kibali machoni kwa Mungu kufika kuungana nasi katika tukio hili kubwa ambalo tunaamini limeambatana na baraka tele katika yale tunayoenda kuyafanya. Niseme kwamba Mungu aendelee kukubariki katika kazi zako, aendelee kubariki ofisi yako, watendaji wako na yote yale ulionia katika dayosisi yako na katika kanisa. Mungu ayape kibali na zaidi akulinde wewe pamoja na familia yako. Naomba nikomee hapo kwa kuwashukuru wote mliofika jioni hii ya leo kushirikiana pamoja nasi. Naona kuna wanahisa ambao wako huku, niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuiamini benki yenu na kuendelea kuweka hisa mle ndani. Niendelee pia kuwashukuru wale wote katika tawi la Himo ambao wameendelea kufanya kazi hapa. Niendelee pia kushukuru sana hata yule aliyeweza kutupa eneo hili kufanyia kazi hii muhimu tunayofanyia hapa. Lakini zaidi niendelee kuwashukuru sana watumishi wote wa benki kuanzia makao makuu mpaka sasa hivi. Tuliko hapa tunaona jinsi ambavyo vijana wetu wanakimbia hapa na pale, na matokeo yote ya kazi hii ya leo, Mheshimiwa Baba Askofu, napenda niseme wazi kwamba ni matokeo ya kazi ya nguvu ya pamoja. Naomba kuwakilisha taarifa hii fupi na niseme kwamba nawakilisha kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mr. Wilson Desanjo ambaye amesafiri sasa, na mimi mwenyewe nikiwa kama makamu mwenyekiti wa bodi ya uchumi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ongeza makofi kwa makamu mwenyekiti. Tusimame, tusimame wakati. Asante, asante.
Asilimia 51. Kwa hiyo hiyo imeweza kuchangia benki kuongeza faida katika kipindi cha miezi 6 kwa asilimia 88. Naomba tupige makofi ya kutosha. Benki ilipata faida ya shilingi bilioni 1.04 kwa kipindi cha miezi 6 ukilinganisha na milioni 555 kwa kipindi cha miezi 6 ya mwaka 2022. Lakini pia kwa upande wa rasilimali za benki zimeendelea kuongezeka kutoka bilioni 45 mwaka jana hadi kufikia bilioni 50.3 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 12, na imeendelea kufanya vizuri katika viashiria vya usimamizi. Mikopo chechefu imepungua kutoka asilimia 8 hadi asilimia 4.9 na kiwango cha juu, kiwango ambacho kinakubalika kisheria ni asilimia 5. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 6 benki imeendelea kuwa na mafanikio. Haya mafanikio yametokana na jinsi ambavyo wateja wetu mmeendelea kutuamini, lakini jinsi mmeendelea kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tawi hili ambalo linafunguliwa leo pia limekuwa ni chachu ya mafanikio hayo. Upande wa huduma sitazisema, Mpoki kama alivyoeleza hapa, huduma ambazo tunazitoa ndio hizo ambazo alizitaja, huduma zote ambazo za mitandao, huduma za akaunti ambazo tunazifungua. Kwa hiyo tunashukuru kwamba huduma zote za kibenki zinapatikana. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu. Mheshimiwa Baba Askofu, niseme tu kwamba popote ambako tumeenda kutoa huduma tumepokelewa vizuri sana, na Himo tumepokelewa vizuri. Wateja wametuunga mkono, na katika kipindi hichi kifupi tumefungua akaunti za kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya zoezi hili la leo basi tutaendelea na uhamasishaji na tutawafikia wateja wengi zaidi. Kwa hiyo tunaahidi kwamba kama Uchumi Bank tutaendelea kuwahudumia vizuri, tutaendelea kuwapa huduma na kuwasogezea huduma karibu. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti aweze kusema machache then.